Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Je, ni dalili njema kwa mapambano dhidi ya Ebola? Wagonjwa wawili wapona baada ya kutumia dawa zilizotolewa katika kituo cha matibabu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaume wote waliooa mjini Dar es Salaam wapimwa imani baada ya mkuu wa mkoa kutaka majina yao kuchapishwa na picha zao kuwekwa kwenye tovuti ya serikali. Kisa na mkasa.
Kuna mtu ameoa, anaenda kumdanganya binti wa mtu mwingine kumuoa, alafu familia yake inahisi baba yuko busy, amesafiri, ameenda Tanga, ameenda wapi, kumbe yuko hapa hapa mjini.
Tangu shambulio la wapiganaji wa Kiislamu kutokea wakati wa Pasaka nchini Sri Lanka, kauli za chuki zimeongezeka kwa Waislamu walio wachache pamoja na maduka yao kususiwa. Na katika habari za michezo usiku huu, historia nyingine tena. Mwamuzi huyu wa kike kuwa wa kwanza kuamua mechi kubwa ya Ulaya ya wanaume kesho kwenye Super Cup. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Watafiti wanaotafuta dawa ya kutibu virusi vya ugonjwa hatari wa Ebola wamefanikiwa kupata aina mpya ya dawa yenye uwezo wa kutibu ugonjwa huo nchini DRC. Wanasayansi wakishirikiana na Shirika la Afya Duniani wanasema matibabu haya mapya yanatumia chembechembe za kinga ya mwili zilizounganishwa kwa nje na virusi vya Ebola, hivyo kufanya iwe vigumu kwa virusi kuathiri seli za binadamu. Wanasema matibabu hayo yanaweza kutibu wagonjwa wa Ebola kwa 90%. Mwandishi wetu Byobe Malenga ana taarifa hii kutoka Goma, DRC.
Imekuwa ni safari ndefu na yenye kugharimu maelfu ya watu nchini DRC. Na baada ya utafiti wa kisayansi na matumizi ya chanjo, bila shaka sasa angalau kuna matumaini ya habari njema. Wataalamu wanasema haitachukua muda mrefu, huenda Ebola ikawa ni ugonjwa unaoweza kuzuilika na kutibika. Leo mjini Goma, mashariki mwa DRC, wagonjwa wawili ambao waliambukizwa na kuthibitishwa kuwa wana ugonjwa wa Ebola wameruhusiwa kutoka hospitalini na kurejea nyumbani.
Badi musikuwa mnapinga gisi Ebola haiko, Ebola iko. Mwenye haya igonjesha njo anapasha pinga gisi Ebola haiko. Me Ebola iko. Na Ebola iko nakamata sa magonjwa ingine. Inaua mbio nenapona mbio.
Esther na Bintu, mama mwenye umri wa miaka 42, ambaye ni mjane, alilazwa hospitalini Julai 31 akiugua ugonjwa wa Ebola. Lakini leo mbele ya mkutano wa hadharani nje ya hospitali kuu mjini Goma, Esther anafurahia afya yake.
Na Ebola jua Mungu ameniponesha na mtoto sifa zimrudilie. Papa alikuwa mgonjwa njo mwenye alianzaka, tukaanzaka kwanza ni magonjwa tu normal. Kumbi ni efe ya Ebola. Mie niliigonjesha na macho, nikaiona na macho. Papa alikufa le 31 ya hii mwezi ya 7 na ile Ebola. Kisha na mie nikaingia, nikasinye, bakanitobo, bakanitunza bien sana.
Wataalamu na wanasayansi wanasema watu wanaozitumia wana nafasi kubwa ya kupona kabisa. Majaribio ya dawa hizi yalifanyika kwa wagonjwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mpaka sasa mlipuko mkubwa wa virusi vya Ebola umegharimu maisha ya zaidi ya watu 1800. Wanasayansi wakishirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO wanasema dawa mpya inafanya kazi kwa kuvishambulia virusi kwa kutumia kinga ya mwili na kuyeyusha athari zake kwenye chembe-chembe za mwili wa binadamu.
This is not a vaccine. A vaccine prevents infection.
Hii sio chanjo. Chanjo inazuia maambukizo.
This is a treatment for people who are already infected and sick with Ebola.
Hii ni dawa ya matibabu kwa watu ambao tayari wamekwisha ambukizwa na wanaugua Ebola. Dozi yake inatolewa kwa mara moja mwilini.
It's administered by a single intravenous infusion.
Kwa hiyo kwa ujumla ni rahisi kutoa matibabu yake.
So relatively speaking, it is simple to administer.
Hivyo kinachotokea ni mtu anapougua kama wanavyoumwa sasa, aende kwenye kituo cha matibabu ya Ebola huko DRC.
So what happens? Someone would get sick, as is going on right now as we speak, go to an
Mtu huyo sasa hivi atapewa dawa hiyo kama dozi ya mara moja.
Utafiti umeonyesha kuwa zaidi ya 90% ya watu walioambukizwa wanaweza kuishi ikiwa watatibiwa na dawa zenye nguvu zaidi.
Upande wa WHO unasema kwamba mila potofu kutoka kwa jamii pamoja na usalama mdogo ndio sababu mojawapo inayofanya ugonjwa huu wa Ebola kutothibitika. Hata hivyo, wapo na matumaini ya kusema kwamba Ebola itaweza kutokomezwa. Kutoka Goma, mimi ni Byobe Malenga, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Katika dakika chache zilizopita, polisi wa kupambana na ghasia nchini Hong Kong wameanza kuingia katika uwanja wa ndege ambapo waandamanaji wamekuwa wakivuruga safari za ndege kwa siku mbili mfululizo, huku wakiziba mageti ya wasafiri wanaoondoka. Mkurugenzi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam ameonya kuwa wapiganaji wanautumbukiza mji huo katika shimo. Zaidi ya watu milioni 1 wameathirika na ugonjwa wa malaria nchini Uganda ndani ya miezi miwili iliyopita. Ni ongezeko la asilimia 40 kwenye kesi zilizoripotiwa katika wakati kama huo mwaka jana. Mvua kali za mwezi Juni na upungufu wa matumizi ya vyandarua zimesababisha ongezeko hili. Burundi, nchi nyingine Afrika Mashariki, inapambana vikali kwa sasa na ugonjwa huo. Watoto wengi wameuliwa nchini Mali kati ya mwezi Januari na Juni mwaka huu kuliko mwaka wote uliopita kwa sababu ya mgogoro mkali unaoendelea. Hiyo ni kulingana na mfuko wa watoto wa shirika la Umoja wa Mataifa lililosema zaidi ya watoto 150 wamefariki dunia. Wengine walijeruhiwa, kuhama makazi yao na kutenganishwa na familia zao. Polisi nchini Kenya wamekuwa wakipekua makazi ya Ali Punjani, mfanyabiashara wa Mombasa ambaye anahusishwa na uchunguzi wa dawa za kulevya unaoendelea nchini Marekani. Uchunguzi huo unahusiana na kesi na wakabili washtakiwa wawili wa dawa za kulevya Baktash na Ibrahim Akasha wanaosubiri hukumu yao nchini Marekani. Mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda ametangaza rasmi mipango ya kuchapisha majina wanaume wote waliooa na pia kuweka picha zao kwenye tovuti za serikali. Makonda amesema hii itawasaidia wanawake ambao hawajaolewa kuwatambua wanaume wanaodai hawajaoa. Tangazo hili limepokewa na wakazi wa jiji hilo kwa mitazamo tofauti.
Vikwazo kama hivyo sifikiri kama vinaweza kusaidia, kwa sababu kama kucheat ni tabia ya mtu mwenyewe, akiamua atafanya, asipoamua atafanya. Na ukizungumzia kuweka vikwazo kama hivyo kwenye nchi kama Tanzania ambayo ina dini zaidi ya moja, kuna Waislamu, kuna Wakristo. Kwa Waislamu hata akikwambia nitakuoa, ukaenda ukaangalia ukakuta na mke, anaweza akakuoa kwa sababu anaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo haiwezi ikasaidia eti kuondoa kucheat ama vipi.
Sasa kama ndivyo basi adili na mashehe na mapadri waendelee kusisitiza watu wasizini hovyo. Lakini kwa kweli kwa ujumla wanawake kuongopewa ni kwa sana tu. Hiyo haipo hiyo. Hata uwe na pete mbili, uwe na tatu, ukitaka kumwongopea mtoto wa kike utamwongopea tu. Sababu wako wengi, wanaume tuko wachache. Mimi mwenyewe hapa ninapoongea na wanawake wawili, lakini bado kiakaa vizuri mimi naongea naye tu, akinipenda poa, asiponipenda simlazimishi.
Sijui, lakini kama atakuja na mikakati mizuri ambayo itaweza kuwabana kiasi hicho, basi itafanya kazi, lakini kwangu naona kuna ugumu mkubwa kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kwa sababu kuna watu wengine watakuwa wameachana, sawa. Kwa hiyo italeta ugumu kwamba pale mtu anapohitaji kupata mke mwingine wa kumuoa, alafu tayari kule kwenye system imesoma kwamba huyu alioa, na pengine zile taarifa watu wakawa labda wanapoachana taarifa haziendi kule tena kubadilishwa zile taarifa kwamba huyu tayari na huyu labda walishaachana.
Na sasa basi naungana na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda. Karibu sana Makonda, unafikiri kweli hatua hiyo itakomesha ulaghai wa wanaume?
Kwanza nishukuru jambo hili limeweza kuibua mjadala na matumaini yetu baada ya mkutano wetu wa SADC ambao Rais Magufuli tunategemea kuwa mwenyekiti wake, tutapata nafasi nzuri zaidi kujadili kwa kina. Jambo hili ni jambo lililoibuka kutoka kwa wananchi wenyewe. Kama kiongozi unapata habari tofauti tofauti, wananchi wakitoa mawazo yao, changamoto zilizopo, na moja ya kazi kubwa tulionayo ni kufikiri njia bora zaidi ya kuweza kutatua. Mimi naamini ya kwamba hii itakuwa moja ya mwarobaini kuwasaidia wakina dada na wakina baba kuweza kutatua changamoto za mahusiano.
Sawa, lakini kwa hiyo kwa mfano mimi nikienda nikaangalia orodha nikakuta huyu anataka kunioa ameshaoa.
Kuna wengi wanajaribu kujiuliza
Sasa hata kama nikijua halafu nini? Kuna sheria ambayo itakuwa nini baada ya hapo?
Kwanza ufahamu ya kwamba tunao sheria ya ndoa chapter namba 29, na ukisoma kwenye kile kifungu cha namba 60, 70 na 71 Inaongelea habari ya ahadi zinazoweza kutolewa kwenye mahusiano. Promise ile ya kumuoa mtu ni contract na ina faini mpaka ya adhabu unayopewa ya kulipa gharama ya maumivu ulioweza kuyatengeneza unaposhindwa kutimiza malengo ulioweza kuyaweka. Lakini jambo la pili ambalo ulifahamu ya kwamba tuna aina tatu za ndoa. Kuna ndoa inayotambulika kanisani, inayotambulika msikitini na inayotambulika mahakamani au kwa njia nyingine inajulikana kama bomani kupitia wakuu wa wilaya na sehemu zingine. Ndoa hizi zote tatu zina taratibu zake. Wakristo wanajulikana ni mke mmoja, lakini Waislamu inajulikana wake wanne, na mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne kwa imani ya Kiislamu, mke wa kwanza ana nafasi ya kushiriki na kupa nafasi. Lengo letu ni moja tu, ya kwamba asiwepo mtu anaingia kwenye makubaliano bila kuwa na taarifa. Unaruhusiwa kuolewa na mtu kwa makubaliano ya kwenu, lakini hii inayoenda kukomeshwa katika mkoa wetu ambao tunaifikiria ni namna ambavyo watoto wa kike wanarubuniwa na watu wenye familia zao, huku wakijua hawana mahusiano, wakati hao watu wana mahusiano.
Sasa naam. Lakini hii sheria, hii uamuzi huu ambao wewe umeutoa ni sheria au ni maamuzi yako binafsi?
Ukirudi kwenye habari, nimesema kuna mjadala lazima tujadili baada ya mkutano wa SADC, na mjadala huu utajikita kwenye kufikiri namna bora zaidi. Sheria ya ndoa imeongelea habari ya mtu kutoa ahadi na kutokuitimiza, na mwanamke ana haki ya kwenda mahakamani na akalipwa fidia ya hasara aliyoipata kwa ule muda aliyopotezewa na huyo mwanaume.
Shukran.
Na watu wengi hawaifahamu sheria.
Kwa hiyo kwa kifupi tu Makonda, sherehe hii inaanza kutekelezwa lini?
Sheria ipo, ni kuweka awareness tu, sio sheria hii.
Mkishakubaliana.
Hii sheria sio ya Makonda wala sio ya nani. Hii sheria imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo na watu kwa sababu ya kutokuifahamu wameendelea kuumia. Na nimalizie tu kwa kusema kabla hujauliza swali jingine, ni kwamba watu ambao wanaingia kwenye hayo mahusiano wanajikuta wanapata watoto, na mwisho wa siku hata baba akifariki, mtoto akipelekwa kwenye ule msiba anakataliwa na kufukuzwa kama vile ni mtoto asiyestahili kumwaga hata babake.
Shukran sana. Shukran.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya usiri uliokuwa umewekwa kati ya mwanaume na yule mwanamke.
Kwa kifupi tu Makonda, huoni kwamba kwa namna moja au nyingine unaingilia haki ya taarifa ya uhuru wa taarifa binafsi ya mtu kwa kutoa majina yake au maisha yake hadharani?
Ukisoma sheria ya ndoa, kwanza ndoa ni nini? You know the ceremony, eh? Ndoa ili kamilike katika vipengele vya ndoa tuliosoma sheria ya ndoa, mojawapo ni kufanya sherehe. Sherehe ni tukio linaloashiria hii ni ndoa halali. Kanisani unaambiwa, unakiri, na kuna matangazo, tangazo la kwanza, tangazo la pili, tangazo la tatu.
Naam, Makonda, unakiri kila kitu, lakini haiandikwi hadharani kwenye sehemu ambayo kila mmoja anaenda, inashuhudiwa na watu ambao wewe mwenyewe binafsi umewaalika, si ndio?
Kwa lugha nyingine ni kwamba
Si inatosha hiyo? Lazima na wasioalikwa nao waone.
swala linalokuja hapa lazima ufahamu, ndoa sio privacy, sio jambo lako la faragha la kujificha chumbani ukasema umeoa uko chumbani. Tutofautishe kati ya tendo la ndoa na ndoa. Ndoa kwa mujibu wa sheria inajulikana ili itambulike kwa ndoa, na ndio maana ukienda kwenye sheria ya mirathi ya mwaka 1892 utaona nani mwenye haki ya kulisi.
Shukran. Shukran.
Kama ndoa yako ilikuwa ni ya mafichoni, kuna baadhi ya haki utakosa utakapokwenda kwenye mirathi.
Sawa sawa.
Kwa lazima jambo hili lijulikane na watu wawe na amani nalo.
Shukran sana Makonda, samahani hapo inabidi ni kukatishe, lakini shukran sana kwa kuzungumza nasi. Ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wanasayansi wanaosaka tiba ya ugonjwa hatari wa Ebola wamesema hatua mbili za kupambana na ugonjwa huo zimefanikiwa kufanya kazi katika kuwaponya wagonjwa walioathirika na ugonjwa huo. Mipango ya kuchapisha majina ya wanaume wote waliooa na pia kuweka picha zao kwenye tovuti za serikali imetangazwa rasmi jijini Dar es Salaam. Jamii za Sri Lanka bado zinajaribu kukabiliana na mgawanyiko uliozuka tangu kutokea mashambulizi ya Jumapili ya Pasaka yaliyofanywa na wanamgambo wa Kiislamu. Zaidi ya watu 250 walikufa. Viongozi wa Kiislamu wanasema wamekuwa wakikabiliwa na chuki na watu kususia maduka yao. Leonard Mubali anatuelezea zaidi.
Ni siku ya kawaida kwa Muhammad Ilyas katika duka lake magharibi mwa Sri Lanka, lakini kitu kilichokosekana hapa ni wateja wake wa kila siku. Anasema jamii ya Mabudha walio wengi Sri Lanka hawanunui kitu kwenye maduka yanayomilikiwa na Waislamu tangu mwezi Aprili. Ususiaji huu usio rasmi umewaathiri wafanyabiashara wa Kiislamu kama Bwana Ilyas.
Tangu mashambulizi yatokee Jumapili ya Pasaka, 90% ya wateja wangu wa Kisinhala wameacha kununua vitu dukani kwangu. Biashara yangu imeathirika sana na nimepoteza maelfu kwa maelfu ya rupia. Ingawa baadhi ya wateja wameanza kurejea hapa tena, lakini haitoshi. Ikiwa hali hii itaendelea, basi nitakuwa na matatizo makubwa sana.
Mashambulizi ya mabomu yaliyofanywa na wanamgambo wanaohusishwa na makundi ya Waislamu wenye itikadi kali yamesababisha mfarakano mkubwa katika familia. Pia katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na mashambulizi dhidi ya nyumba za Waislamu. Baadhi ya watawa wa Kibudha walio na msimamo mkali wamekuwa wakilaumiwa kwa kuchochea chuki dhidi ya Waislamu.
කිසිම සංවිධානගත වැඩපිළිවෙලක් නොමැතිව
Hakuna shirika lolote lililoambiwa na watu wasinunue kitu katika maduka ya Waislamu.
මිනිස්සු තම තමන් විසින්ම හිතලා මුස්ලිම් ව්‍යාපාර වර්ජනය කළා.
Watu wenyewe wameamua hivyo. Sisi hatuhusiki kabisa. Jamii ya Waislamu inabidi wajadiliane wenyewe na kutafuta jibu.
ඒකට අපිට කරන්න දෙයක් නෑ.
Hatusemi kwamba Waislamu wote wanahusika katika fujo, lakini wafanyabiashara wa Kiislamu lazima watafute wale wote wanaunga mkono itikadi kali za Kiislamu na kuwafichua.
මුස්ලිම් සමාජය එකතු වෙලා තමන්ගේ සොසයිටිය හදාගන්න. තීන්දුවක් ගන්න ඕන කවුද වහබ්වාදී වැඩපිළිවෙලට උදව් කරන, ඒවට අරමුදල් සපයන, ඒ වෙනුවෙන් ව්‍යාපාර ගොඩනගලා තියෙන්නේ මොනවද? අන්න ඒවා එකමුතුව පරාජය කරන්න ඕන.
Lakini viongozi wa Kiislamu hawakubaliani na hayo.
He must stop pontificating to us.
Lazima aache mahubiri ya kujigamba.
He must turn the searchlight inwards.
Lazima atafute undani wake.
And we are quite prepared to engage in a serious introspection when it comes to where things went wrong in our community, and we are doing it substantially.
Tuko tayari kujihusisha kikamilifu ikiwa mambo yanakwenda kombo katika jamii yetu, na tunafanya hivyo sana. Lakini iwapo wataanza kuleta lawama dhidi ya jamii inayoonewa na kuilaumu jamii nzima kwa kushinda kwake, haitoshi.
But then when they start imposing solutions on a beleaguered community, putting the blame entirely on the community for its failures is
Uchaguzi wa urais wa Sri Lanka unatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu na huenda matamshi ya kisiasa za kizalendo yakatumika katika kampeni. Waislamu hapa wanaomba Mungu na kutaraji kwamba hawatawekwa rehani katika siasa kuu za nchini. Mchezo mkubwa wa kisiasa. Leonard Mubali, BBC.
Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amewahakikishia raia kwamba nchi imo katika njia ya kupata ufanisi tena. Mwaka mmoja uliopita alipata ushindi katika uchaguzi na akaahidi kuiletea nchi utajiri baada ya miongo kadhaa ya uongozi usiofaa chini ya kiongozi wa awali Robert Mugabe. Lakini uchumi unaendelea kufifia, ni raia wa kawaida wa Zimbabwe wanaoteseka. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Wachumba hawa wawili walitazamia kuishi maisha yao ya uzeeni kwa starehe. Teddy, kama anavyopenda kujulikana, alifanya kazi katika kampuni kwa miaka 46, kwanza kama msafishaji na kisha baadaye kama mpokeaji wageni. Lakini kulingana na mke wake Vesta, mfumko wa bei na mapato umenyakua malipo yake ya uzeeni. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, pensheni yake imepungua kutoka dola 80 za Marekani hadi dola 10 kwa mwezi, jambo ambalo limewalazimisha kufanya mabadiliko makubwa maishani.
Ndinosiririswa kuti munhu unogara from morning anoda kundopiwa kana kabhanana kana kaorenji kana kabhodhoro kekokora, achingotodaro akandogara ipapapo.
Ninasikitika ninapomwona mpendwa wangu amekaa hivyo katika kona siku nzima. Ningelipenda kumwona akifurahia ndizi, chungwa au kinywaji, lakini hatuziwezi gharama.
Asi kuti ndichiafodhe mari yacho, handidi kunyepa ba mwanangu.
Uchumi wa Zimbabwe unazorota na gharama za maisha zinaongezeka. Takwimu zinaonyesha kwamba baadhi ya bidhaa muhimu, samani na bidhaa za afya ziliongezeka bei kwa 200% mwezi Juni. Mishahara haijapanda. Bila shaka malipo ya Teddy, kwani pensheni yake ni thamani ya chupa tatu za mafuta ya kupikia. Rais Emmerson Mnangagwa anaadhimisha mwaka mmoja tangu kupata ushindi wake wa kwanza katika uchaguzi. Matatizo ya sasa ya kiuchumi yameifanya nchi kubana matumizi kama kupunguza ruzuku katika mafuta, nishati na masuala ya afya, na bei kwenda juu.
It has not been easy, but
Haijawahi kuwa jambo rahisi. Hatua inayostahili kushangiliwa imefikia kutokana na msaada wako.
ground worth celebrating has been covered.
Msingi thabiti umewekwa kwa faida kubwa na zaidi siku zijazo.
Above all, has been laid for more and greater gains in future.
Hatua mpya ya ruzuku katika usafiri unaotolewa na serikali ili kuwalinda abiria dhidi ya nauli za juu umepata mafanikio kwa kiasi. Wanaomuunga mkono Bwana Mnangagwa wanasema haifai kutazamia suluhu ya haraka katika matatizo yaliyotokea katika muda wa miongo mingi. Maafisa wa serikali wanasema uchumi utazorota mwaka huu. Kwa hiyo mambo huenda yakawa mabaya zaidi kabla ya hali kuwa nzuri tena. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Mwamuzi Stephanie Frappart ataweka historia kesho atakapokuwa mwamuzi wa kwanza wa kike katika mchezo wa UEFA wa Super Cup kati ya Liverpool wanaokutana na Chelsea mjini Istanbul, Uturuki. Huu utakuwa mchezo wa kwanza mkubwa kwa Stephanie kuwa mwamuzi, kwani alikuwa refa kwenye mchezo wa fainali ya kombe la dunia kwa wanawake mwezi Julai mwaka huu. Mwamuzi huyu ataungana na waamuzi wengine wawili wa kike katika mchezo utakaokutanisha mabingwa wa Ulaya na wa ligi ya Europa.
I think there is not a lot of difference because football is the same.
Nadhani hakuna tofauti kubwa kwa sababu soka la wanawake ni sawa na la wanaume. Tofauti pekee ni kuwa timu zinacheza mchezo tofauti.
Only teams play differently, but as a man, as a woman, but we cannot referee the same game between women and men.
Wanawake pengine wana mchezo wao na wanaume wana mchezo wao. Kwa hiyo kwangu mimi ni sawa tu kwa sababu kwenye uamuzi wa mchezo ni ule ule, sheria ni zile zile, na nitafanya kama ambavyo ninavyofanya kwenye ligi za wanawake.
So for me, it's the same because refereeing is the same. So football is the same rule. So I will do the same that in women leagues.
Klabu ya Manchester City imeepuka adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukiuka sheria za FIFA za kusajili vijana chipukizi. Mabingwa hawa wa ligi kuu ya England wamepigwa faini ya pauni 315,000. FIFA ilisema City walikiuka kifungu cha 19 kwa usajili wa wachezaji wa kimataifa cha vijana chini ya umri wa miaka 18. Timu ya taifa ya Tanzania itaondoka kesho kuelekea Morocco kwa ajili ya michezo ya Afrika itakayoanza wiki ijayo katika mji mkuu Rabat. Kikosi cha judo ndiyo kitaanza kuondoka kesho, huku timu ya riadha ikipanga kuondoka baadaye. Tanzania inatuma wachezaji 9, 6 wa riadha na 3 wa judo. Michuano hiyo itaanza Agosti 19 na kumalizika Agosti 31. Katika ndondi, bondia Tyson Fury atapanda ulingoni kupambana na Otto Septemba 14 mjini Las Vegas, Marekani. Tyson Fury anajaribu kujenga jina lake nchini Marekani, lakini mashabiki wake wengi hawajafurahishwa na uamuzi wake wa kupambana na bondia wa Sweden ambaye hajulikani. Otto Wallin ana urefu wa futi 6 na inchi 5 na amepigana mapigano 20, 13 akiwa knockout na hajapoteza mchezo wowote. Na hapo ndo mwisho wa michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Kalele Lugembe. Yeye anasema suala la ndoa ni la watu wawili binafsi, iweje tena kuwe na usajili wa ndoa? Huu ni ukiukaji mkubwa wa siri za watu au mtu binafsi. Ni kutokana na ile taarifa ya Tanzania. Boaz Alfa Kisad anasema jambo lililozungumzia mkuu wa mkoa wa Dar likifanikiwa mambo yatakuwa mazuri sana. Na Seleman wa Ukweli anasema hii haitaleta maana sana, labda ipite sensa kwa kuwatafuta walioolewa na kuachwa, maana wengine watatumia hiyo kutukomoa sisi wanaume. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.